Rais William Ruto amebadilisha msimamo wake kuhusu sheria zinazodhibiti urefu wa majengo karibu na kambi ya jeshi la wanahewa ya Moi Airbase mtaani Eastleigh jijini Nairobi.
Naam, hatua hii imejiri kufuatia wasiwasi kwamba majengo marefu huenda yakatumika kama ngome ya maadui.
Na hata hivyo, rais amegeuza msimamo wake mwezi mmoja tu baada ya kuamuru kuondolewa kwa amri iliyokuwa inazuia ujenzi wa majengo yenye ghorofa zaidi ya 12 karibu na kambi ya jeshi.
Naam, Serfine Achieng’ Ouma na maelezo zaidi.
Hiyo ni happy birthday Kenya Air Force at 60.
Akizungumza katika sherehe za kuadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwa jeshi la wanahewa la Kenya, Rais William Ruto aliangazia ongezeko la majengo marefu karibu na kambi ya jeshi ya wanahewa ya Moi Airbase mtaani Eastleigh jijini Nairobi. Majengo yanayosemekana kutatiza shughuli za wanajeshi na kuwa yanaweza kutumika kama ngome ya maadui. Ruto akitangaza kushirikiana na serikali ya kaunti ya Nairobi kuhakikisha kuwa kambi hiyo haipotezi hadhi yake.
Let me also commit that in discussions with the County of Nairobi, we will make sure that this facility does not lose its premier position.
Ruto aliapa kuhakikisha kuwa serikali ya kaunti ya Nairobi inatekeleza sheria zilizowekwa kuhusu majengo yenye zaidi ya urefu uliowekwa kisheria.
All buildings that have been built beyond the heights that are provided for in law, we will work with the Nairobi City County to make sure that all developers keep to the standards that we have agreed with the Kenya Air Force and with the Kenya Defence Forces.
Msimamo huu hata hivyo unakinzana na agizo lake la mwezi mmoja uliopita ambapo Rais Ruto wakati wa ziara yake katika eneo la Kiamaiko, eneo bunge la Mathare, aliwahakikishia wananchi kuwa serikali yake itaondoa kanuni zilizopo za urefu wa majengo na kuwa itaruhusu ujenzi wa majengo marefu ili kuangazia changamoto ya uhaba wa nyumba.
Kwa sababu mimi ndio commander in chief, nimesema hapa Eastleigh, hapa ilikuwa zamani uweze kujenga nyumba ipite orofa ya 12, lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka orofa ya 25 ama 30, ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood, na sisi wote tuendelee mbele.
Kabla ya agizo hilo la rais, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa ametangaza kuwa serikali kuu ilikuwa imeafikia kulegeza sheria hizo za urefu wa majengo jijini, japo hii leo gavana huyo pia alikuwa na haya ya kusema.
Ilikuwa ni mapendekezo. Unajua zile siku za zamani za ukisema imekuwa zilipitwa na wakati. Saa zingine kama kiongozi unaweza toa fikra lako kuhusu jambo lolote, watu wajadiliane, alafu useme okay, labda hilo ombi langu ama pendekezo langu haiwezekani kwa sasa. So si ati ilikuwa ati ni sheria tumesema itakuwa ni hivyo, hapana.
Hii ikiwa si mara ya kwanza kwa Rais William Ruto kubadilisha maamuzi yake katika kile kinachoonekana kama jambo la kawaida na kuwa kigeugeu katika utawala wake. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.